Mizigo ya faida haichoshi. Ukipita sokoni, bandarini au sehemu nyingine zote hutokosa kuwaona mahamali au makuli wakibeba mizigo kutoka sehemu moja au nyingine. Sio kwamba wanapenda, ni fika kuwa hakuna apendaye kubeba mizigo. Mizigo uhalisia wake inachosha, ila sio mizigo ya faida. Katika maisha utaona watu wanahangaika na kufanya kazi za sulubu, kisa na maana wanajua matokeo yake baadaye. Ile fikra ya kuwa mwisho wa kuisha faida itakuwepo, basi ndiyo nyenzo ya nguvu akilini. Na unapokuwa na nguvu akilini, basi moja kwa moja zinajenga nguvu mwilini. Katika hali ngumu ya maisha, unapaswa ujipe moyo kuwa juhudi unazofanya zitazaa matunda, na fikra hiyo ndiyo itakayokupa motisha na msukumo kuwa mambo yatatengenea, hasa ikiwa una lengo na matarajio ya unachokifanya. Kama ni kazi, ifanye hata kama ngumu vipi, kwani afueni itakuja baada ya kuimaliza, kwani hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki ni faraja. Iwapo kutatokea mtu wa kukuvunja moyo kuwa achana na hiyo kazi, kazi gani hiyo, na unajua fika kuwa ndiyo inakulisha, basi fahamu kuwa mizigo ya faida haichoshi. Na hiyo ndio akiba ya maneno.